Siku hizi kuna maradhi haya, wanawake kutia kucha. Wanawake hizi kucha zinatiwa zinakaa takriban, nasikia kuna za wiki, manake unakwenda wewe pale unasema nitie za wiki au za mwezi na hazitoki. Sijui ni kweli, nisaidieni. Kuna nakufa na ukioshwa zile kucha huosheki. Nasikia wenye kwenda kukuosha hawana time ya kukutoa kucha. Kuna mawigi yale wanatia, kuna kope zinaambatishwa hizi eyelash na gundi, kuna za wiki, kuna za mwezi. Ye Mungu, si mtosheke na hizo mlopewa na Mungu? Namuona mtu amekwenda kutia eyelash kama ngamia, macho hayafunguki, nzito, akitaka kuziinua mpaka aombe msaada. Unaweza kumwona mtu teja, kumbe zile nyusi nzito zimemlemea, mama wasinzia, niko sawa, kumbe. Sasa masala hayako hapo, masala katika kusihi udhu. Ukiweka zile udhu haushiki, udhu haushiki. Ukiweka ile wigi ukatia gamu, utajitoharisha vipi? Kisha na wanawake sijui wanajitia vipi tohara na zile makucha. Mtume swalla sallam alimuona mbadu alikuja kwake akauliza masala ya dini, akasema vipi mtu anaulizia masala ya dini na anaishi kama anavyoishi kengewa, kucha ndefu. Hakuna katika Uislamu kuweka kucha kwa mwanamume na mwanamke, kwamba kwa mwanamume haifai mwanamke yafaa. Hakuna kuweka kucha. Masala kuweka kucha hakuna katika Uislamu. Sawa, umeweka basi ngaa kidogo, wewe unaweka kucha wewe mwenyewe unaona watu wengine hata simu hawezi kuishika, hajui afanye vipi, ataka kuandika hajui. Subhanallah. Na watu kila kinachokuja yeye anataka kuiga, si kila kinachokuja kuiga. Tuna dini sisi, tuna uongozi sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huku haswa huku nimeona amekithiri sana, na kule kwetu anaiga. Wakiona tu wanawake wamekuja kutoka Ulaya na makucha makucha marefu, wanaona ndivyo. Jamani, Ulaya si dini. Ulaya ni nchi tu, si kila kitu cha Ulaya kiigizwe, haswa mambo kama haya. Umekufa wewe na kucha hizo, tukufanye vipi sasa sisi? Hukuosheka, na unajua haifai kumswalia maiti ikiwa hajaosheka. Maiti hafai kuswaliwa. Maiti anafaa kuswaliwa kabla hajakafiniwa, lakini awe ashaoshwa. Sasa wewe tunakuosha, umeoshwa lakini una makucha, hauosheki. Kwa hiyo jamanini, mama zangu, tuangalie watoto wetu. Hii si mila hii. We, basi ngaa fuga zako ziwe ni zako, hazijambo. Bado mkota hazitoshi. Yaani mwanamke hatosheki na chochote, hata aliopewa na Mungu pia hakimtoshi. Wewe utamtosha wewe mwanamume, umpe utakacho. Alompa Mungu meno hayatoshi, ameweka mingine. Kucha wanaziweka nyingine, makalio waongeza mingine, maziwa wanaongeza mingine. Kule kwetu mmoja kwenda kaweka makalio likakubali moja, moja likakataa. Akawa mtihani. Mungu ataka kuonesha, nyinyi mnataka kwenda yani mashindano na Mwenyezi Mungu, huridhi. Wardha bima qasama Allahu laka. Mtume anasema ridhi ya Mungu alokugawanyia.